Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Katika mwongo huu, tutaanza kwa kueleza umuhimu wa kubadilisha gatilo la Dyson V10. Wakati mwingine, gatilo linaweza kuwa na matatizo kama vile kushindwa kufanya kazi au kuwa na uvaaji. Hii inaweza kuathiri utendaji wa kipanga vumbi chako. Hivyo, ni bora kubadilisha sehemu hii ili kuendelea kufurahia utendaji mzuri. Kabla ya kuanza, hakikisha unapata vifaa vyote unavyohitaji. Gatilo jipya la Dyson V10. Screwdriver ya Allen. Vifaa vya usalama kama glovu na miwani ya kinga. Hatua ya kwanza ni kuondoa gatilo la zamani. Tumia screwdriver ya Allen kufungua screws zinazoshikilia gatilo kwenye sehemu yake. Hakikisha unahifadhi screws hizi kwani utazitumia wakati wa kufunga gatilo jipya. Baada ya kuondoa screws, unaweza kuvuta gatilo la zamani kwa urahisi. Angalia eneo la kuunganisha ili kuhakikisha unapata sehemu zote zinazohitajika. Sasa chukua gatilo jipya na uweke kwenye eneo la kuunganisha. Hakikisha unafanya hivyo kwa makini na usijaribu kulazimisha, kwani inaweza kuharibu sehemu nyingine. Baada ya kuweka gatilo jipya, rudisha screws kwa usahihi. Hakikisha unazitengeneza vizuri ili kuzuia matatizo ya baadaye. Baada ya kukamilisha mchakato huu, ni wakati wa kufanya majaribio. Washa Dyson V10 na uone kama gatilo linafanya kazi vizuri. Kama unakutana na matatizo, angalia kama screws zimefungwa vizuri au kama kuna sehemu nyingine zinazohitaji ukarabati. Ni muhimu kutambua kwamba huduma zetu za kuchukua nyumbani zinapatikana kwa wale wanaohitaji msaada zaidi. Ikiwa hujisikii salama kufanya mabadiliko haya peke yako, tunaweza kuja nyumbani kwako na kufanya ukarabati huu kwa ada rahisi. Bei ya kubadilisha gatilo la Dyson V10 inategemea sehemu unazohitaji na huduma zinazotolewa. Kwa ujumla, gharama hizi zinaweza kuwa kati ya shilingi 5,000 hadi 10,000. Hii ni nafuu ikilinganishwa na kununua kipanga vumbi kipya. Kwa hivyo, kubadilisha gatilo la Dyson V10 ni mchakato rahisi na wa gharama nafuu. Hakikisha unafuata hatua hizi kwa makini ili kuweza kufurahia utendaji mzuri wa kipanga vumbi chako. Ikiwa unahitaji msaada wowote, usisite kuwasiliana nasi. Tuko hapa kusaidia. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.